Kwingineko, watu watatu wanaoshukiwa kushiriki wizi wa watoto wameuawa na wananchi wenye hamaki katika kijiji cha Emukhwaye, kata ndogo ya Lunza huko Butere, kaunti ya Kakamega mapema leo baada ya jaribio lao la kujaribu kumwiba mtoto mmoja eneo hilo kutibuka, wengine wanane wakiokolewa na maafisa wa polisi. Huyu hapa Mesha Kobonyo.
Wenyeji wa eneo hili wakiongozwa na Alice Akungwi, Hakim Anango na Dickson Alohaba wanasimulia kuwa visa vya watoto kupotea eneo hili kwa njia tatanishi vimeongezeka sana, na hii leo washukiwa hao walifumaniwa wakijaribu kuwashawishi wanafunzi waliokuwa wakienda shuleni kuingia katika gari lao, hali iliyowafanya wakazi kuwavamia na kuchoma gari lao, huku wengine wakifanikiwa kutoroka wakitumia gari lingine.
Juzi walishika mtoto akapatikana Kapsabet, na tena hawana aibu, leo asubuhi wanapatikana. Na hao watu walikuwa magari mawili, gari moja limetoroka.
Watu tisa ambao wamekuwa hapa ni Waarabu. Mmoja amekuwa ni mkaaji wa huku, wengine amekuwa ni mkaaji sijui tumesikia wa Bunyore, mara sijui ni wapi, ID yake inasoma kila mahali, mara Uganda, mara wapi. Lakini yule tumepata habari kidogo, tumepata ni huyu mtu anatafuta hata kwa mtandao, ambaye ako na gari hili ambalo lenye limechomwa hili, anatafuta watoto wa watu akichukua akipeleka, sijui akichukua nini viungo kwa mwili.
Kwa hiyo gari yao kuna mabiskuti nyingi na pesa nyingi na soda nyingi, ili wakati wanafika kwa watoto wanapatia watoto, alafu watoto wanafanya nini? Wanakaribia karibu.
Wakazi hawa sasa wanasema kuwa wanahofia maisha ya wanao, wakisema kuwa huenda kunao watu miongoni mwao wanaoshirikiana na wahalifu hao.
Kulikuwa juzi jioni saa 1 kama inakaribia, mtoto wa mtoto yangu akaenda kwa choo nyuma ya nyumba kwa kijana yangu. Kidogo mtoto tunasikia analia huko, tunauliza ni nini? Mtoto anasema kuna mtu huku nyuma. Sasa mama ya mtoto na baba kutokea kuenda, wanaona mtu anakimbia. Wakaanza kufuata huyo mtu. Sasa tukamuuliza choo ziko hapa na pale, mbona ukapatikana hapa?
Kuna siku ingine mtoto aliniambia, mama, kuna watu gari ingine inangojanga hapo watu inashika watoto. Kuna siku ingine mtu atoka kwa gari akaniita, nikaanza mbio. Hata alikuwa mama alafu na mbaba, ni wakaingia kwa gari wakaenda.
Ni Mungu ndiye ametenda hii kitendo mpaka ikaonekana. Hawa ni watu wa Arabu ambapo hatujui wanapeleka wapi watoto wetu, hatujui wanatoa wako na biashara gani Kenya hii.
Kisa hiki kimelaaniwa vikali na viongozi pamoja na wakazi, wakitoa wito kwa serikali kuchukua hatua kali ili kukomesha visa hivyo.
Kwa hivyo tunalilia serikali itusaidie hawa watu kutafuta, sababu tumeogopa hata watoto kuenda kwa shule asubuhi.
Hatungependa sisi kuzaa watoto na wanashikwa ovyo ovyo, kwa sababu sisi tunaumizwa. Hata watu wakubwa wanashikwa.
We have people on the ground. Mtu hawezi kutoka London akuja hapa ashike mtoto. Mtu hawezi kutoka hapa aende kwangu ashike mtoto. We have people on the ground.
Mkuu wa polisi eneo bunge hili la Butere Julius Kipto amesema kuwa tayari wameanzisha uchunguzi kuhusiana na kisa hicho, huku waliofariki wakisafirishwa hadi chumba cha wafu cha kibinafsi cha Butere na walionusurika wakipokea matibabu katika hospitali ya Butere Level 4.
Walijaribu kushika mtoto mmoja ambaye ni wa grade 8 Mulwanda Primary School, na kwa bahati aliweza kuponyoka na watoto wenzake pia wakawa wanapiga nduru, ndio watu wakaja wakaweza kuzingira hawa wakora ambao walikuwa ni 9 kwa nambari. Walikuwa na gari ambalo limechomwa KCQ 386Q, ambapo pia tunashuku kwamba imekuwa ikitumika kwa kufanya hii uhalifu wa kuteka nyara watoto wa shule.
Nikupatia West TV kutoka Lunza, Butere, kaunti ya Kakamega, ni Meshak Obonyo.